Cha mwanamke aliyeenda kuteka maji, kamkuta mwanamume ameketi katika kisima kile cha Yakobo. Yesu kamwambia, ewe mwanamke, naomba unipe maji nikayanywe. Mwanamke akajibu akisema, wewe Myahudi nami Msamaria. Mwanamke akajibu akisema, wewe Myahudi nami Msamaria. Nikikumbuka kisa cha mwanamke aliyeenda kuteka maji, kamkuta mwanamume ameketi katika kisima kile cha Yakobo. Yesu kamwambia, ewe mwanamke, naomba unipe maji nikayanywe. Mwanamke akajibu akisema, wewe Myahudi nami Msamaria. Mwanamke akajibu akisema, wewe Myahudi nami Msamaria. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani ya kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani ya kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena. Alipogundua kwamba ni Mwokozi, alikimbia katika kijiji kuwaita watu, njoni mumuone mtu aniambiaye siri zangu zote. Yatupasa twende ulimwenguni tutangaze neno la Bwana wetu. Yeye ndiye kimbilio letu, tena ni Mwokozi wa maisha yetu. Yeye ndiye kimbilio letu, tena ni Mwokozi wa maisha yetu. Alipogundua kwamba ni Mwokozi, alikimbia katika kijiji kuwaita watu, njoni mumuone mtu aniambiaye siri zangu zote. Yatupasa twende ulimwenguni tutangaze neno la Bwana wetu. Yeye ndiye kimbilio letu, tena ni Mwokozi wa maisha yetu. Yeye ndiye kimbilio letu, tena ni Mwokozi wa maisha yetu. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani ya kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani ya kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani ya kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani ya kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani ya kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua